Shabani Matwebe. Jina langu maarufu kabisa huku ni mtoto wa mkulima. Hapa ni wilayani na leo nilikuja kwa kusudia kuchukua fomu, lakini kwa sababu zisizoeleweka ambazo naona ziko nje ya uwezo wangu, katibu amekataa kunipa fomu. Amekataa kunipa fomu kwa kutumia vigezo vingi, lakini kwa pamoja niweze kusema tu kwamba hii filigisu najua muda mrefu. Nadhani kama mnaona kuna polisi hapa, kuna nini, hizo zote ni vita ambazo zinanikusudia mimi, na hizo zote ni mbinu za kiuchaguzi. Mimi bado nachukulia hii kama challenge na bado sijakata tamaa. Imani yangu inanipa kwamba kama kweli Mungu amepanga tugombee jimbo hili tutagombea, na kama Mungu amepanga niwe mbunge nitakuwa, wala sina sababu ya kuogopa. Lakini niwaambie challenge ambayo nakutana nayo hapa, hii sio mara ya kwanza, kwa sababu ishaikuja huku nikawekwa ndani, na hata hapa nadhani pale nini katibu alikuwa anataka kuamrisha polisi tena waniweke ndani, na kama mnavyoona wako around ofisi. Yote hayo ni mazingira ya kunitisha, na mimi siogopi kwenye jambo hili la ubunge, ama kufa ama kupona, mimi lazima nigombee kwa sababu ni haki yangu. Mimi nimeanza kugombea kabla ya Mchengerwa. Mimi nimekuja hapa na tafuta ubunge toka mwaka 2012. Mchengerwa amekuja 2015. Tumegombea 2015 wote, tumegombea 2020 wote, na hii nilikuwa nagombea ni mara ya tatu. Kwa hiyo kuonekana na kashikashi na shuruba kama hizi, naweza nikasema ni challenge za kisiasa. Kwa hiyo acha nipokee kwanza hii situation ya kuonyesha kwamba nimenyimwa fomu, ili ionekane kwamba huenda kuna mtu mmoja peke yake anataka apite bila mtu mwingine kushindana naye. Lakini acha tuone, tutafika mwisho.
Swali, wakati katibu anakunyima fomu ametoa sababu gani kwamba kwa nini wewe unanyimwa fomu?
Asante. Sababu alikuwa nazo kama mbili ambazo mimi nimeziona, lakini sio za msingi. Sababu ya kwanza anasema ulipewa barua ya onyo. Barua ya onyo haiziwii mwanachama kuchukua fomu, kwa sababu bado vikao vitafanya maamuzi. Maamuzi ya jina langu mimi kurudi kwenye kamati kuu, kurudi hapa kuja kugombea, yanatoka na kamati kuu. Katibu anakuwa ni sehemu ya mapendekezo tu. Kwa hiyo hata kama nimepewa adhabu ya onyo, lakini kama nina haki ya kuchukua kwanza fomu nikajaza, nikagombea, vikao ndo vitaamua ama jina langu lirudi ama lisirudi. Kwa hiyo kuchukua fomu ilikuwa ni haki yangu. Hivyo vitu vingine tutasubiri vikao. Lakini sababu nyingine aliyoitumia pale, anaona anazungumza kwa sababu ya ma commitment ambayo mimi na mkuu wa wilaya. Mimi kuna siku niliwapa bodaboda reflector zimeandikwa nyuma, tembea kwa usalama barabarani, lakini pia nikawasaidia, nikawachangia mafuta. Na sikuenda nao kokote. Walichangiwa, walienda shule wakaweka mafuta. Hiyo naye anaitumia kama sehemu ya commitment ya kwamba kwa nini ulikuwa mkuu wa wilaya uliandika commitment hii. Mkuu wa wilaya siku niliyokuja hapa alitaka kuniweka ndani, ilikuwa salama yangu, lazima niandike barua ya kuonyesha kwamba nimekiri na niko tayari kutoa ushirikiano kwake. Ndio ilikuwa salama yangu. Sasa leo nataka itumike barua ya mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuchukua fomu. Nikasema sisi na habari ya kamati ya ulinzi na usalama ni tofauti. Kama mimi nilikuwa na commitment na kamati ya ulinzi na usalama kutokana na mazingira yaliyokuwa yametengenezwa kwa wakati ule, haiwezi yakaendana na commitment. Sasa ningekuwa na kesi mahakamani alafu unaniambia tu wewe una kesi mahakamani hatukupi fomu ya kugombea CCM. Kwa hiyo haikuwa sawa.
Unachukua hatua gani sasa baada ya chama ngazi ya wilaya kukunyima fomu kama mwanachama?
Hatua itachukuliwa, hatua itachukuliwa na fomu tutachukua. Wala sio jambo la kuogopa. Hatua itachukuliwa na fomu tutachukua. Mimi nipo hapa, siondoki mpaka kesho. Mpaka nichukue fomu. Ndio jukumu linalobaki nalo.